Na Bonatv. Huyu ndiye muhusika ambaye ametukusanyisha usiku wa leo. Janeth, habari yako?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Watu wanasema kama umepania sana hivi. Mwarabu unakuja unakataa. Hatari kweli kweli. Leo naona gauni la kitofauti kabisa. Tunaweza tukasema kwamba ni kama muonekano wa ndege fulani hivi. Ni nani alikudesign hii?
Liz Press.
Liz. Okay. Una lipi la kuzungumza usiku wako wa leo? Ilikuwa ni siku special kabisa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo watajionea mengi.
Watajionea.
Masio shida zangu.
Basi mimi nikuache nikuruhusu uendelee kuendelea na yale ambayo yanaendelea hivi sasa. Bwana, huyo ndo Janeth ambaye tulikuwa tunamsubiri usiku wa leo. Ni usiku wake ambapo wake kwa waume wamekusanyika kwa ajili yake tu. Na kama unavyoona gauni lake ni refu kweli kweli, na limewekwa mfano wa ndege mmoja kuitwa tausi. Tausi ndio ana muonekano huu kwa nyuma yale majani yake ukiyamtazama. Na leo Janeth amevaa gauni ambalo lina mfanano wa tausi na hivi sasa ndiyo anaingia katika ukumbi huu wa Ubungo Plaza. Karibu tuzungumze shughuli, karibu tukupangie shughuli. Janeth ndo anaingia hivi sasa kwenda kuianza ile siku adhimu kabisa, siku special kwelikweli. Sisi kama shughuli zetu pamoja na Bonatv tuko hapa, nia ni kukujuza ama kukufahamisha yale yote ambayo yanaendelea hapa ndani ya usiku wa Janeth pamoja na Nigel, usiku adhimu kabisa, usiku ambao watu wengi walikuwa wakiusubiri kwa hamu kabisa. Huyo ndo Janeth, unaweza kumuita Jenny, unaweza kumuita Jay, popote vile ambavyo unaweza kumuita wewe, utakapopenda kumuita wewe, basi it is okay, haina shida. Lakini leo sisi tunamuita kama bi harusi, au tunamuita kwamba ndiye mlengo wa jambo hili. Tunaweza kumuita Janeth, ni usiku wake. Leo ameweza kutaradadi kweli kweli, amependeza. Na ukimwangalia Janeth unaweza kusema Mwarabu anakuja anakataa, Muhindi anakuja anakataa, anarudi pale pale kwa Janeth. Ni yeye, ni yeye kweli kweli. Leo amezima zote, amewasha moja na akasema kwamba bila Bonatv pamoja na shughuli zetu, shughuli yangu haiwezi kufana, shughuli yangu haiwezi kuwa nzuri. Basi tambua kwamba nataka shughuli zetu pamoja na Bonatv. Gauni la biharusi limependeza kweli kweli, kama unavyoliona limetaradadi kweli kweli. Ni gauni la mfanano wa ndege tausi, na kama unavyoona jinsi lilivyopangwa, yale ule urembo wa kung'arang'ara ulivyowekwa, yani tausi huyu hapa. Na wanakamati ndo naona wanatoka hivi sasa nje, wanakuja kumpokea Janeth, ambaye ndio tunamsubiria aweze kuingia ukumbini ili tuweze kuianza shughuli yetu. Wewe ambaye uko nyumbani hivi sasa unafuatilia shughuli zetu pamoja na Bonatv, ni kujuza tu kwamba mambo ni bado ni mengi kweli kweli. Bi harusi ndio anaingia hivi sasa huku akisindikizwa na wanakamati, na wanakamati wanasema sisi hili jambo ni la kwetu, hatuwezi kumwacha bi harusi aingie hivi hivi. Sio kweli, haiwezekani. Kwa nini? Hao ndo wanakamati, hao ndo wanakamati. Aaron, njoo tuzungumze na wanakamati huku. Njoo tuzungumze na wanakamati. Hao ndo wanakamati. Wanakamati mmeweza?
Tumeweza.
Wanakamati mambo bulbul.
Bulbul hatuna baya.
Wanakamati oe.
Oe.
Wanakamati mmedamshi
sana.